Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mimi niliosimama hapa kwa majina naitwa Isa Abasi Hussein, makamu mwenyekiti wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Zanzibar. Leo tumesimama hapa kwa ajili ya kupeana machache kidogo, nikiomba wananchi msogee ili muweze kuwasikiliza CHAUMMA ambayo wataeleza hapa, muyazingatie, kwa sababu tunahitaji kujiunga na CHAUMMA ili tuweze kupata maendeleo. Jamani, hii nchi sasa hivi kila siku zikienda inazidi kudidimia, inazidi kudidimia kwa sababu hatuna viongozi bora. Viongozi wetu ambao wanatawala kila mara ni viongozi ambao tunachaguliwa Dodoma. Mtu kachaguliwa Dodoma, tunaletewa hapa Zanzibar ili atuongoze. Sasa hatima yake huwa anatuteketeza, sio kutuongoza. Na ushahidi wa hayo nitakupeni. Kwanza nakwambia kwenye vijana, tukiangalia vijana wetu wa bodaboda, vijana wa bodaboda wamejiajiri kwa ajili waweze kujipatia huduma wao na familia yao, lakini vinginevyo imekuwa jambo kubwa sana, wanaonekana ni maadui wa nchi hii. Bodaboda anakamatwa, anapelekwa pale mamlaka ya leseni, anaambiwa ulipe 600,000, 500,000, 800,000. Jamani, bodaboda hiyo amepewa afanye kazi, anga kila siku arejeshe 10,000 na yeye apate pesa ya kujikimu. Leo unamwambia bodaboda hii haina sentimita, bodaboda hii sijui kofia imechakaa, bodaboda hii alimradi unaambiwa kila matatizo ili ulipishwe pesa ambayo ndio inaingia serikalini, waona mtaji wao ili wabane watu wa bodaboda ndio waweze kupata maendeleo katika nchi hii. Hili ni jambo ambalo CHAUMMA halikubaliki. Kwa hiyo nakuombeni wananchi, mjiunge na CHAUMMA ili tuweze kupata maendeleo. Sio haki unajiajiri mwenyewe bodaboda yako au umepewa na tajiri wako, halafu unaambiwa imechukuliwa ulipe 300,000. Utaipata wapi? Kweli hawana vyanzo vya mapato mpaka wakuingie kwenye bodaboda jamani? Tuangalieni na sisi, hii hali sio mzuri. Kwa hiyo tunakuombeni wananchi, mjiunge na CHAUMMA ili tuondoe hali hii. Sisi hatuwezi kukubali hawa wanaotoka huko kuja kututawala hapa, wanatukandamiza kila namna ya kitu. Angalieni matuta waliotujengea pale. Sisi wanasema sijui mnaita nini? Tuta liko pale Amani pale. Sisi mnaita, mimi naita tuta lile au daraja tu lile. Lile ni daraja. Sasa leo daraja lile mpaka sasa hivi lina miaka 3 halijamalizika. Eti kweli jamani, ile ndo barabara ya juu ya kupita gari, daraja lile lililowekwa pale Amani. Na daraja lingine mnaliona liko pale Mwanakwerekwe. Hii yote ni ubadhirifu wa kutumia pesa zetu wakazipeleka kwao walikozaliwa, wakazipeleka kwao walikolelewa, kwa sababu hawa si Wazanzibari. Jamani, nyie mnaona ni Wazanzibari? Ni Wazanzibari hawa? Kama ni Wazanzibari wangekuwa na huruma ya kutosha, wasingekuwa wanatudhalilisha namna hii. Hawa sio Wazanzibari. Watu wamezaliwa Sudani, wamelelewa Mkuranga, wanakuja kupewa urais Zanzibar. Nyinyi mnalijua hilo? Hamulijui. Hatuulizeni, si watu wazima ndio tunajua. Wazee wao walienda ubalozini Sudani, wakazaa watu hao, wakalelewa Mkuranga, halafu leo wanakuja kupewa rais wa Zanzibar hapa. Kweli wataleta maendeleo nchi hii? Hawawezi kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Zanzibar. Hawana huruma, hawana fikra, hawana upendo, kwa sababu si Wazanzibari halisi. Mkiangalia sasa wanajivunia majengo. Angalieni jengo la Mwanakwerekwe ambalo naambiwa ni soko kuu. Jengo lote limepasuka sasa hivi ukiangalia linavuja. Angalieni upande wa bondeni kule kama bado hamjaliona. Jengo hilo ndio linasifiwa kwamba lile jengo zuri, jengo la kisasa, mkienda lote linanyufa. Jengo limejengwa juzi. Sasa kweli ukiangalia hiyo ndio maendeleo. Ukiangalia ni hospitali ya Lumumba, ukienda sasa hivi ndio hospitali mpya, nendeni kaiangalie ile hospitali linavuja.
Hii yote ni fedha zetu zinaliwa kinyemela. Tunawekewa pambo, tunaambiwa kwamba hii hospitali mzuri, hii si soko mzuri, ili tuwamalize miaka yao waondoke na fedha zetu, watuachie majengo yanaporomoka. Ukiangalia Jumbi, nyinyi hamfanyi utafiti, nataka mfanye utafiti. Kaliangalieni soko la Jumbi. Mkiliangalia soko la Jumbi kwa rangi zake mnaweza kusema hili soko ni zuri sana, lakini nendeni mkaliangalie lote soko lina nyufa. Sasa kweli jamani, una majengo kama yale ndani ya miezi 6 unakuta yamepasuka. Ni haki kweli? Lakini kama si hivyo, waulize walitoa tenda wapi na lini ya kuweza kujenga majengo hayo. Mimi naomba wanipe maswali, hilo swali nauliza wanijibu. Walitoa tenda lini kwamba tuna majengo tunataka kujenga Zanzibar ambayo yatawasaidia wananchi wa Zanzibar? Lini walitoa tenda? Hawakutoa tenda, waliwapa marafiki zao, waliwapa ndugu zao waliosoma pamoja kule Uturuki. Mnalijua hilo nyinyi? Sasa jamani, msogee Chaumma, mjiunge na Chaumma ili mupate hizo taarifa kwamba wao hawatoi tenda kwamba tunataka kujenga jengo hili, tunatangaza tenda ili wananchi au wenye uwezo waweze kufanya zabuni, nani ana uwezo zaidi, nani ana punguzo, ili lifanyiwe lile jengo lijengwe, kama hilo daraja, kama hayo hospitali, kama hayo masoko. Yani anatolewa mtu pesa mfukoni, anapewa mtu fulani, tujengee hapa, tujengee hapa. Kweli jamani, utaratibu kweli? Serikali utaratibu huo umetoka wapi? Huo ni ubadhirifu. Huo ni ubadhirifu, na sisi Chaumma tunasema hatuwezi tukakubali ubadhirifu huo. CCM wametufikisha hapa, na kuombeni sana ndugu zangu, ili mjiunge na Chaumma. Mwaka huu ndio mwaka wa mabadiliko, na mabadiliko hayaleti kwenye kisahani. Lazima tujikaze, tujipinde, tujitoe muhanga ili tuweze kuleta mabadiliko. Mko tayari kwa mabadiliko? Mko tayari? Kama mko tayari, naomba unyoshe mkono tuone. Hebu nyosheni mkono kidogo tuone kama mabadiliko mnataka. Sasa kama mnataka mabadiliko, na kuombeni mjiunge na Chaumma. Hichi ni chama cha ukombozi wa umma, kinakomboa umma. Jamani, msidharau, msipuuze. Hii Chaumma ya juzi sio Chaumma ya jana. Chaumma ya jana sio Chaumma ya kesho. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo kitu chochote mnachokiona kinaweza kikaanza kidogo kinakuwa. Ule mbuyu ulikuwa kama mchicha, mnalijua hilo? Mbuyu ulikuwa kama mchicha, lakini mbuyu unakuwa sasa haukamatiki. Kwa hivyo sasa hivi Chaumma sio kama mchicha tena, Chaumma sasa ni mbuyu. Kwa hivyo nakuombeni sana, kwa muda itabidi iko siku tutakaa hapo tutaelezana vizuri, kwa sababu muda hautoshi. Msidharau Chaumma, sio mchicha tena, sasa umekuwa mbuyu. Hata ukiuzunguka huwezi kuufumbata. Kwa hiyo sasa hivi jamani, jiungeni na Chaumma tuweze kupeleka mabadiliko hapa Zanzibar na Tanzania nzima. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Asante, asante Makamu. Chaumma! Tumelala kidogo, tunataka tuamshane kidogo. Chaumma!